Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ila msiende mbali kwanza, kama dakika 10 hivi 15. Mzee Daniel, Florian Mtui, msiende mbali kama dakika 15 hivi.
19. Haya mzee, ongea.
Karibu
Asante. Nakushukuru kwa kazi yako. Mimi shida yangu ni ya mtoto
mzee nani?
Mzee Petro Ame.
Mzee nani?
Petro.
Petro. Karibu sana.
Petro Ame.
Ehe, pole mzee Petro.
Ame kwa.
Karibu sana.
Si wangu ni kijana.
Utaweza kusimama au tukupe kiti?
Ya.
Utaongea umesimama au tukupatie kiti? Mpeni kiti mzee wangu akae ametulia. Ongea ukiwa umekaa tu. Mpe na mama yetu hapo kiti. Karibu mzee wangu.
Huyo kijana wakati anaoa ameniomba ploti, nikampa ploti yake.
Alikuomba plot ukampatia.
Nikampa ploti
Nani huyo?
Martin.
Hebu naomba msaidie mzee. Ngoja mzee akusaidie kijana.
Nafikiri majina yake umeshaandika hapo.
Mzee Petro, Petro Hamisi,
Anaitwa Petro Ami. Petro Ami.
Amidi,
Ami.
Ami.
Kwa hiyo baba kitu anachokero nayo ni kwamba mwaka wa 90 wakati kijana wake anaoa alimpa ekari 2 mwaka wa 90.
Wakati anaoa zawadi ya harusi.
Zawadi ya kuendeleza maisha yake.
Okay.
Baada ya hapo ilipofika 2007
2007
alifanya mgao mdogo wa watoto wake wengine,
katika hizo eka mbili.
maeneo mengine ambao yako kwake sasa.
Sawa.
Alifanya mgao mdogo wa watoto wake wengine.
Hiyo ni 2007 hiyo.
Kila mtoto alimpa eka mbili mbili. Kwa zawadi ya kila mtoto hawezi kuendelesha maisha yake.
Sawa.
Yaani eka moja ni plot ya kujengea nyumba na eka moja kwa ajili ya kilimo.
Okay. Endelea.
Baada ya hapo ilipofika mwaka 1900
Hiyo ilikuwa ni 2007.
sawa 2016 baba alipenda sasa kufanya mgao ili aumalizie mgao wake sasa wa kudumu kwa kila mtoto.
Ehe. Ndio.
Hapa ikaonekana huyo kijana mkubwa akawa sasa anamzuilia baba maeneo tofauti na mgao aliompa huyo mtoto. Anamwambia baba, huku sio ya kwako, haya maeneo ya huku ni ya kwangu, huwezi kugusa maeneo yangu. Hiyo ikaleta mgogoro.
Alikuwa anauza au anataka yagawe tena?
Baba anataka kugawa. Sasa anamnyima, sio kuuza, anataka kumgawia watoto wote sasa kwa ujumla, hata na yeye huyo kijana mkubwa pia yumo.
Huo sio kuuza. Ame ana eka mbili.
Yeye
Ehe.
akawa anampinga. Huo mgao haujafanyika mpaka leo, kwa maana hiyo ardhi iliingia katika mgogoro sasa wa huyo mtoto na baba.
Na baba alitaka amgawie nani?
Anataka amgawe yani ardhi yake zote, amgawe kila mtoto ili awe na mgao wa kudumu.
Sawa, lakini sasa hili si la kifamilia kwanza. Kwenye familia mmefanya vikao, wewe ni nani katika hao mzee?
Mimi ni mtoto wa saba.
Mtoto anatoa, mzee anatoa ngapi?
Ana vijana wa kiume wa saba.
Wewe ni wa mwisho.
Mimi ni wa sita.
Vijana wako jumla 7. Na wadada
Wadada wako watatu.
Mbona hamwahesabu?
Tuko 10.
Kwa jumla ni 10 sio 7 sasa.
Tuko 10.
Wale wadada hamtaki kuwagawia?
Hilo itakuwa ni kikao cha familia.
Mzee, unataka wagawe kwa wanaume na wanawake au wanaume peke yao?
Nimegawa wanaume peke yao.
Naam?
Nimegawa wanaume peke yao.
Wanawake mbona hujawagawia?
Wanaume
Haujui siku ya tarehe 8 ni siku ya wanawake duniani.
Wanawake kama ana matatizo, hiyo sehemu ya mama na mimi tunasaidia.
Kwa hiyo wanawake hutaki kuwagawia?
Sio kukataa lakini napewa tu kwa sasa.
Haya, kwa mmekwama nini?
Tumekwama hapo sasa. Huyo kijana mkubwa anazuia ekari 8 ambayo yeye amekaa pembeni kidogo mwa maeneo ya baba. Sasa anasemaje? Kwenye hili ndio nigawia, huko kwingine sio cha kwako, huku huwezi ingia na huwezi gusa. Kwa hiyo hilo likaleta mgogoro baina ya huyo kijana na baba.
Huyo kijana yupo?
Yupo hapa, aliitwa jana, juzi pia alipigiwa simu, hawezi kuja. Na hilo swala ilikuwa na muda kidogo. Kuna wakati waziri wa kabla ya huyu wa sasa
Mheshimiwa Jeli,
ile swala ilishafika kwake, kamisa akaambiwa aendeleze, akiitwa hawezi kuja, yeye ni kama anategemea serikali ya kijiji. Na kwenye maelezo yake hapo iko na barua iko hapo ya baba, alikuwa anamtumia mkuu wa mkoa.
Hebu nimuulize mama, mama ni nani?
Mama ni mtoto wake.
Ni mtoto wa nani? Huyu mama ni nani?
Mama ni mke wa baba.
Hebu mama tuambie, kwa nini watoto wa kike hamtaki kuwapa maeneo? Naye ni mama.
Mtoto nataka kugawa sasa, baba anatakia eneo ya msichana, kama na shida wewe utampa nusu au hata mimi nitampa nusu. Nasema wakike petu iko kwangu na wewe.
Kwa hiyo mnagawa kwa watoto wa kiume 7, wale wa kike hamwagawii. Wale wa kike hamwagawii.
Bado kugawa.
Wa kike si wakubwa?
Iko na nyumba zao wameoana.
Sawa, lakini si watoto wako umewazaa. Kwa nini nao wapatie maeneo?
Ni kawaida. Kwanza kama ukipata ni kawaida. Ni kawaida.
Kwa hiyo ni kawaida kutowagawia.
Kugawia ni kawaida, so kwa sababu eneo ya shamba si mali yetu. Hawa si mtoto yetu. Ni kawaida.
Mimi nadhani ni vizuri kuwagawia, ila kuambia wasiuze.
Ndio. Ndio.
Sasa mbona hutaki kuwagawia watoto wa kike? Ulikataa mwanzo, hebu rudia tena kusema.
Sasa yeye nafuata nini maneno ya baba, lakini baba hataki.
Baba hataki.
Baba hataki.
Aseme mwenyewe kama hataki tusikie kwa sauti yake.
Baba hataki. Mimi napenda kwa sababu mtoto yote ni kwetu. Kwa nini nabagua? Ni kwa nini?
Safi. Mimi nadhani hili swala la kwenu ni swala la kifamilia. Baba amezaa watoto 10. 7 wa kiume ambao wewe wa 6. Wa kike 3.
Kiume 7.
Sisi tunaona watoto wote 10 wana haki. Kwa hiyo mzee kama anataka kugawa agawe kwa watoto.
Sawa.
Watoto wa kiume ni sawa na watoto wa kike ni sawa.
Sawa.
Kwa sababu ni la kifamilia.
Ndio.
Ni vizuri tukae kama familia. Wala sio kesi. Hili halina kesi. Ni la kukaa tulijadili kifamilia. Ili sababu mzee ni mtu mzuri, mimi naamini amebadilika, amekubali kuwagawia watoto wa kike. Labda mwenyewe aseme kama hataki. Mzee, kama mama umesema unapenda watoto wa kike pia wagaiwe.
Napenda sana.
Wagaiwe. Na wewe jina lako nani? Vincent, na unasemaje? Mpe na mic tumsikie. Asije akasema hapa tujamsikia vizuri.
Hata mimi sipendi kuwabagua, napenda wapate haki kwa sababu zinatoka kwa baba, ni haki zao wao na wapewe.
Ndio.
Ndio hivyo.
Haya, mpe mzee sasa tusikie anasemaje. Kama ameshakubali ili kesho tufanye kikao cha familia.
Nimekubali.
Umekubali? Mpigieni makofi mengi mzee. Mzee, tunakushukuru kugawa maeneo yako ulionayo kwa watoto wa kiume wale 7 na watoto wa kike wale 3. Ubarikiwe sana. Huyo kijana wa kwanza inabidi tumpate.
Yes.
Tutampataje?
Huyo yeye anawategemea serikali ya kijiji.
Serikali ya kijiji, si mwenyekiti yupo?
Maelezo yako hapo. Huyu baba alishakamatwa, alishamkamata kwenye hayo maeneo yake.
Mimi nadhani tusikamatane, tukae kama familia kwanza. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo tungempata huyo kijana kesho na mwenyekiti wa kijiji.
Aliitwa lakini hakuja.
Tuwaite kesho kama serikali.
Nashukuru.
Ili tulimalize hili. Ili mzee afanye anachotaka kufanya kwa watoto wake, kwa maana ya kuwagawia.
Asante.
Uzuri mzee kakubali na watoto wa kike pia watapata haki.
Asante.
Sisi kwenye ardhi hatubagui watoto wa kike na watoto wa kiume.
Sawa.
Au mwanamke na mwanaume, wote ni sawa.
Sawa.
Katika swala zima la umiliki wa ardhi.
Sawa.
Ndio? Uzuri mzee ni mtu mwema. Wala hana shida na amekubali kwamba atawagawia na watoto wa kike ardhi yao. Kwa hivyo ni vizuri tukae chini tuyamalize kama familia, wala sio la kesi hili. Sasa itakiwa tulifanye hili leo au kesho liishe.
Mimi nashukuru kama hilo litafanyika kwa sababu changamoto huyu mzee aliyopata maelezo yako hapo, huyo kijana analindwa na serikali ya kijiji. Huyu baba wanambana, wanamwambia huko kwenye maeneo ya kijana usifike, wanamzuilia kiasi kwamba huyu baba hata kujenga kibali wanamkataza. Huyu kijana anaendelea kuvamia wakati bado baba
Lakini huyo kijana si ndo kaka yako wewe? Tukae kama familia tu. Cha msingi apatikane. Kama ni serikali ya kijiji tuipate, na namba za simu za viongozi wa kijiji.
Namba zao tunazo.
Tupatie sasa hivi tuwatafute.
Asante.
Ngoja kidogo. Tutamuita. Sawa. Kesho tunaweza tukawaita wote.
Natamani sana kama serikali ya kijiji ya Marsabit watakuwepo kwa sababu
Leta namba yake ya simu nipigie sasa hivi. Jambo kubwa ni mzee kukubali kugawia watoto wa kike. Nadhani hilo ndio jambo kubwa zaidi. Na hapo mimi mzee nakupongeza. Tutakupa na zawadi.
Sasa mimi nataka neno mbili tuseme mimi.
hii ni namba ya mtendaji wa kijiji.
Sema tu.
Sasa asanteni. Huu mtoto kubwa ananiumiza sana sisi, mimi na baba. Huyu kijana yetu, baba anakuja tu kujenga nyumba. Mimi nyumba yangu ni kidogo, alafu baba anataka kujenga nyumba. Baba akaja na huyu na watu wa kibarua kukata miti ya kujenga nyumba. Wakati ya kujenga nyumba, huyu kijana ananikamata akanipeleka kituoni.
Kijana si mtoto wako kumzaa.
Ni mtoto wa kwanza. Alafu ananikamata sisi sita, mimi, baba, huyu. Watu wa kibarua tatu, sisi tatu. Akanikamata akanipeleka kituoni. Akaniuliza, nasema huyo ananifahamia eneo yangu. Hawa. Mwenye kituo anasema akapiga simu huko ofisi ya kata. Ofisi ya kata akasema aje hapa. Akazungumza. Yule ni naitwa Martini. Na kuja tu na watu wake. Na watu wake akaja waongo. Akasema huyu na amenigawa, huyu amenigawa na nini na serikali. Baba akasema leteni karatasi ya kugawa. Karatasi hamna. Alafu baba akafuatilia ile makaratasi ya mgao mpaka ofisini, akamtafuta kwenye karatasi, kwenye kitabu ya ofisi. Hamna.
Hamna. Sasa sisi juzi tumefika tu hapa tu mwandishi hapa. Akaniita Haji na tendaji yake Haji. Sasa hivi akaniuliza tena kwamba kwa nini Haji? Nasema maneno umeshamaliza. Sasa na nani memaliza?
Basi mimi kuna mambo mawili. La kwanza nimefurahi kwanza mzee kukubali, nampa zawadi yake kwa mzee kukubali kugawa maeneo kwa watoto wa kiume na watoto wa kike. Alafu la pili, tufanye kila njia tuwapate viongozi kesho wa serikali ya kijiji na huyo mtoto wa kwanza wa mzee. Tutatue tatizo hili kifamilia. Hili swala hakuna kesi hapa. Umenielewa? Hakuna kesi, ni swala la kifamilia. Jambo ambalo lilikuwa gumu ilikuwa ni mzee kukubali kugawa maeneo kwa watoto wa kiume na watoto wa kike.
Ngoja baba, ngoja.
Hilo tumeshalimaliza na mzee anampa zawadi yake. Tutakubaliana baada ya hapa tunawapataje viongozi wa kijiji na tunampataje mtoto wa kwanza.
Ngoja babangu.
Nitatupa na namba yake ya simu.
Sasa wewe sikiliza. Kiongozi ya kijiji iko kwake. Sisi ni kama umbwa.
Sawa.
Sikia, sisi ni kama umbwa.
Tutampigia sasa hivi hapa. Si namba yake umeipata?
Sikia. Tumalize ile kwangu. Alafu siku ingine sisi tarudi kujenga nyumba. Akanipiga mimi pale ile kijana. Akanipale,
Ni mtoto wa kumzaa.
ananipiga mimi kwa bafu ya panga. Watu wa kibarua wawili iko pale. Nasema bahati yako. Kama hana hao watu leo mimi nitakumaliza. Wewe kuna kichere.
Mtoto anafanya kazi gani?
Ha?
Anafanya kazi gani?
Ni kama mchungaji tu ni hivi tu, lakini nyumba yake ni safi. Ananisaidia. Sasa mtoto yake iko kazini yote. Sasa hujui sisi. Ha? Nasema mimi hujui sisi. Hameni usinisumbue mimi. Ha? Kwa sababu ananidharau. Sisi hatuna Kiswahili hamna. Yeye ananisoma, mtoto wake ananisoma. Sasa
Bas, mama nadhani tufanye hivi.
nafuu kabidi kwa mkuu ya wilaya. Serikali ya kijiji. Hey, ase wache basi.
Basi sawa.
Maneno yote mkuu ya wilaya.
Pole sana. Pole, pole.
Mimi sina nyumba. Nini fua ya mwaka jana ameishia kwangu. Chombo yangu yote, nguo, kila kitu meishia na fua.
Hebu ongea tu pia wana kusikia, sababu sio kwa nia mbaya, kwa nia kuelewa. Ongea tu.
Sasa nyie leteni barua, mimi na huu baba tutapeleka kwa mkuu wilaya. Mtu ya kusaidia sisi ni mkuu wilaya. Andikeni mabarua, ndio hivi. Serikali yote mkuu ya nini tendaji ya kata kwanza kabisa ni upande yetu, ni upande yetu, ni upande. Sasa ni upande huko. Hatusikilizi. Sisi mezoeka, sisi hamna kazi yetu. Imeshapita mambo yetu ni mchango kila kitu simeshapita. Hakuna kudaia sisi. Sasa sisi ni kama mabua. Ndio babangu. Hana huruma. Sasa mtoto wetu hana huruma, sasa watu wengine kuna huruma gani? Asante baba, tusaidie jamani.
Pole, pole sana.
Tusaidie jamani. Meumia.
Pole, pole sana.
Sisi merudi hapa Karatu. Hii leo ni mara saba. Hana hela kwanza. Juzi melala tu na njaa. Hela hamna.
Mzee wala na njaa.
Na kama njaa, nalala njaa. Asante tu baba.
Pole, basi mimi nampa zawadi mzee wangu kwa kubali kugawana na watoto wa kike.
Baba wangu.
Chukua zawadi. Mama, tuchukue zawadi yako. Kwa sababu ya kukubali kugawa kwa watoto wa kiume na watoto wa kike. Sawa? Watoto wote ni sawa. Haya. Tuje kwa wao serikali ya kijiji. Naomba namba
Sio akae kwanza.
Amina kai.
Kwa hiyo akae. Kae.
0
07 60 0767 33 55
7 7 33 55
Masabeda, wilaya Karatu.
Karatu. Kesho anza kafika saa ngapi?
Anaweza kafika hata saa 2.
Fanya mawasiliano. Basi hebu mpigie.
Mwambie unaitwa na wizara na serikali ya mkoa na wilaya kesho saa 4 mjini Arusha. Ngoja tumuite huyo.
Asante.
Msubirie kidogo hapa tumuite huyo. Na kijana tutampataje?
Namba yake ninayo. Lakini huyo jamaa anategemea serikali, lakini hawezi, alitoka mara nyingi.
Nyinyi tupeni, nyinyi msione wasiwasi, tupeni namba yake.
Asante, asante. Ngoja nichukue namba yake.
Ngoja kidogo. Namba ya simu ya kijana
7
07,
59 48 21 00.
jina lake
Martini Petro.
Mchungaji Martin. Sawa, hatutaki tuingilie mambo ya kifamilia, lakini tutakaa kama familia. Na sisi mtuchukue kama watoto wenu. Mzee, mimi mtoto wako wa 11.
Asante.
Ila mimi sigawi, lakini ni mtoto wa 11. Tumemaliza hili ili tukubaliane na wengine tuwasikilize.
Kwa hiyo tusubiria kesho.
Uchukue na namba ya simu ili kesho tunapopanga kikao tuambie saa ngapi. Chukua na namba ya simu, mbadilishane namba. Chukua ya kwake na chukua ya kwako.
Asante. Wewe unanifahamu vizuri.
Mbadilishane namba sasa hivi ili tukubaliane muda. Tumemaliza na atakubaliana na kijana wenu huyo.
Kijijini.
Hapana, nataka tufanyie hapa sababu tunasikiza watu wengi. Isipokuwa muda tunamtafuta mwenyekiti wa serikali ya kijiji pamoja na mchungaji mtoto ili tukubaliane saa ngapi, alafu atawapigia simu huyo afisa. Atampigia simu kijana kama ni saa ngapi mje. Sasa mnarudi Karatu au mnabaki hapa hapa?
Tunabaki kusubiria hilo jambo.
Mtabidi mlale hapa, si ndio?
Kwa maana
Nasemaje?
Si hamtaenda Karatu leo.
hatuendi, tunasubiria hilo.
Leo
Bora msubiri mpaka tumalize hili.
Tunasubiria.
Kwa hiyo mlale hapa hapa. Haya.
nasubiria kwa sababu tumekuja kwa ajili ya hiyo.
Labda hiyo zawadi itabidi mlipie sehemu ya kulala. Pole. Haya, asante sana.
Hata nauli ya kurudi huko hamna.
Pole sana, pole sana.
Haitoshi, lakini ya kwake inatosha.
Au nikuelewe na yeye basi.
Tunashukuru.
Asije mzee akakudhulumu. Naishika hivi. Lakini nyinyi mnapendana mpaka mmezeeka hivi, nafurahi kuwaona hivi. Safi sana. Asante sana. Kwa hiyo nani yule kijana ndo we hakikisha wewe na huyu mnawasiliana kila baada ya muda.
Hamna shida.
Ya wazee wasiwasumbue.
Nimwachie namba mtandao wakati.
Mpe namba wewe, chukua namba ya huyu bwana. Wewe achukue namba yako. Sawa, tusipoteane hapa sasa ili lisije likabaki hili lina nataka tulimalize hili lisirudie tena. Tulishe kabisa.
Mara 7.
Bwana tulimalize.
Arusha mimi hujui, umeona sasa. Shauri ya mtoto.
Asante mheshimiwa.
Wale wa shule wako wapi?
Pastor Ezekiel anaingia Tanzania. Ni siku tatu za ishara, miujiza, maajabu na uponyaji tele na kuliombea taifa la Tanzania. Huduma ya New Life Prayer Center and Church Mombasa nchini Kenya na Rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania Daktari Joshua Mwatiara wanamleta Tanzania mtu wa Mungu Pastor Ezekiel katika mkutano wa siku tatu pekee mkoa wa Kilimanjaro. Eneo ni katikati ya Boma Ng'ombe na Kia, kituo cha Mijohoroni, kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 16 mwezi wa 3 2025, kila siku kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Wamepona na kufunguliwa wengi, hauna sababu ya kuteseka tena.
Madhabahu ya kifamilia Iliyotesa babake babako imekufikia, ivunjwe na nguvu zote.
Kwa maelekezo piga simu namba 0774781537. Watu wote mnakaribishwa.